Ninawasalimu wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote mlipo, hamjambo. Karibu ni wapashe na kuwapakulia yale ambayo yametendeka, lakini kabla ya hapo naomba tuweze kufumba macho na tuombe. Mwenyezi Mungu uishie juu mbinguni, twasema ni asante kwa kuendelea kutupigania. Isingalikuwa ni wewe Mwenyezi Mungu, hatungekuwa tumefika sasa hivi, na ndio maana tunasema ni asante. Wale mashabiki zangu wote ambao wanazidi kunisapoti, wanazidi kunitazama, naomba Mwenyezi Mungu kabariki kazi zao ambazo wanazifanya kila siku. Baba, kuna wale waovu ambao wanatupangia mabaya, tunaomba uweze kuipangua hiyo mipango mibaya. Kuna wale ambao wapo mahospitalini, vile vile tunawasogeza kuja kwa miguuni pako. Tunaomba Mwenyezi Mungu ukashushe dawa na wao waweze kupona jinsi ambavyo nami nimeweza kupona. Vile vile Mwenyezi Mungu, kuna wale ambao wameweza kupoteza wapendwa wao, tunaomba uweze kuwafariji. Baba, tunakurudishia ni asante kwa sababu kila siku unazidi kutupigania. Tumejiacha mikononi mwako tukiwa na matumaini kwamba utazidi kutupigania. Nimeomba hayo machache katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu, amina. Ladies and gentlemen, sitaki niweze kupoteza muda wako. Team ya Broad Based Government ambayo inazunguka kote nchini kuweza kumpigia Rais William Ruto kampeni kwamba aweze kuchaguliwa 2027, hii leo waliweza kufukuzwa kutoka upande wa Kisii County, Kitutu Chache South, eneo bunge ambalo linaongozwa naye Anthony Kibagendi. Ilikuwa inakisiwa kwamba naibu rais Kithure Kindiki ndiye angeongoza hiyo timu ya broad based upande wa Kisii, ila Kithure Kindiki hakuweza kufika, akaweza kumtuma spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula kuongoza viongozi wengine kama vile Aaron Cheruiyot, Sylvanus Osoro, Japhet Nyakundi, Doris Donya Women Rep wa kaunti ya Kisii pamoja na viongozi wengine kwenye kumpigia William Samoei Arap Ruto kampeni za 2027. Sote tunajua kwamba wamekuwa wakijificha nyuma ya mambo ambayo yanaitwa broad base, yani nyuma ya mambo ambayo yanaitwa Mama Mboga Economic Empowerment, lakini wamefika kwenye ile mikutano kila saa wanaambia wamama wainue mikono ama wainue vidole viwili juu ya hewa, waseme ni TUTAM. Lakini kitu ambacho kimeweza kunifurahisha ni hichi. Wananchi wamekaa werevu na wamekaa wajanja. Wananchi wanatulia, wanapewa pesa. Wakishapewa pesa kisha wanaanza kuimba WANTAM, kwa sababu hii serikali haiwezi kaandaa mkutano kwa ground. Wananchi waache kazi zao waende kuwasikiliza. Lazima wawalipe wananchi ndiposa wafike kwenye mikutano yao. So wananchi ambao walifika kwenye mkutano wakina Japhet Nyakundi, akina Moses Masika Wetangula, Aaron Cheruiyot, Sylvanus Osoro upande wa Kisii siku ya Alhamis tarehe 25 Septemba mwaka 2025, baada ya kuweza kupewa pesa zao waliweza kuwaimbia WANTAM, WANTAM. Kumbuka kwamba hawa viongozi walienda pale kutaka kumumaliza nguvu Anthony Kibagendi mwenye anampigia Fred Matiang'i kampeni, huku wakisema kwamba ni vibaya sana Anthony Kibagendi kuacha maendeleo kwa serikali aende upande wa Matiang'i, aende kumtafutia Matiang'i kampeni. Lakini yani aende kumtafutia Matiang'i kura. Lakini kitu cha kushangaza, hawa wananchi baada ya kupewa pesa, unajua walifanya nini? Waliimba WANTAM, kisha wakaanza kusema Anthony Kibagendi naye atasonga mbele. Lengo la hii serikali ilikuwa ni kwamba wananchi waweze kumkataa Anthony Kibagendi, lakini wananchi hawa waliweza kuimba Anthony Kibagendi peke yake.
Hakuna kitu ambacho kitaweza kukwamiza safari ya kumpeleka Rais William Ruto nyumbani 2027. Hakuna. Hakuna kabisa. Safari ya kuelekea nyumbani kwake Rais William Ruto ni nywee. Kwa sababu unaona wananchi walitulia, wakapewa pesa, kisha wakaanza kuimba one term, William Ruto one term, Japhet Nyakundi one term. Wananchi inaonekana kwamba wameweza kufuata mkondo wa taifa la Malawi. Unajua taifa la Malawi kwenye matokeo ya uchaguzi ambayo yaliweza kutolewa hapo jana, aliyekuwa rais Lazarus Chakwera, wananchi walimkataa, wakampeleka nyumbani, wakaleta rais mwingine. Huyo rais Chakwera aliingia mamlakani kwa kudanganya wananchi, oh, yeye ni mwokovu, ataunda uchumi. Mambo hayo hajaweza kuunda. And that is the reason as to why wananchi hawa walikasirika. Wananchi hawa wa Malawi walikasirika, wakampeleka rais wao nyumbani. The same thing is going to happen in Kenya. Trust me. Atakana kwamba wananchi watalishwa pesa vinono, watampeleka nyumbani Rais William Ruto. Unahisi ni kwa nini wananchi waliweza kuimba William Ruto one term licha kwamba walikuwa wamekwisha lipwa pesa za serikali? Piga subscription, bonyeza kengele, alafu tusonge mbele kwa utaratibu. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Wale wote ambao mnazidi kusupport hichi kituo, Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Isingalikuwa ni nyinyi, hatungekuwa tumefika mahala ambapo tulipo. Asanteni sana. Sababu ya kwanza, mpenzi mtazamaji, hawa viongozi walipoelekea upande wa Mosocho, Kitutu Chache South, Kisii County, wananchi walifurahia kwamba wamefika pale, watawapea maendeleo. Kumbuka kwamba kipindi ambacho economic empowerment ilikuwa upande wa Mlima Kenya pamoja na Rift Valley, Kithure Kindiki na viongozi wa serikali waliweza kupeleka mapikipiki pale, wakapeleka mitungi. Lakini sasa cha kushangaza, hawa wananchi wa Kisii upande wa Kitutu Chache South hawakuweza kuona mambo kama hayo. Hawakuona pikipiki, hawakuona kitu ambacho kinaitwa mitungi. Wao waliambiwa kwamba nyosha vidole viwili juu ya hewa mseme TUTAM, kisha mtapewa shilingi 500. Sasa wakaanza kuuliza, sehemu zingine wao wanapewa maendeleo, wanapewa pikipiki, wanapewa mitungi. Sisi tunaambiwa tunyoshe vidole juu ya hewa tupewe 500. Wakakasirika, wakaanza kuimba one term. Number 2, na ya muhimu, kitu ambacho kiliweza kuwakasirisha wananchi, huyu seneta wa kaunti ya Kericho Aaron Cheruiyot aliweza kusema kwamba William Ruto hana competitor 2027. Eti kwamba yeye ni mkali wa kampeni, akianza kampeni atazima kelele ya upinzani. Hasa na mimi nikaanza kujiuliza, hatujakataa siasa William Ruto anaweza akapiga, lakini amefanya kazi? Amefanya kazi? Hata wewe unaweza ukampeleka mtoto shuleni, lakini huyo mtoto asipotia fora kwenye masomo hawezi akakuwa promoted. The same way William Ruto asipotia fora kwenye kazi ambayo wananchi waliweza kumwajiri, hawezi akaongezwa awamu nyingine. Hasa wananchi hao wakakasirika, wanaambiwa kwamba William Ruto hakuna penye anaenda, na wao wanaona kwamba William Ruto hafanyi kazi. Wananchi hawa walikuwa wana expect waweze kuambiwa kwamba wameletewa maendeleo haya na haya na haya, na badala yake hawa viongozi wakiongozwa na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula na akina Aaron Cheruiyot walienda siasa tupu, hawakuenda maendeleo. Wawaambia okay, Kisii tulikuwa tumewaambia kwamba tutawajengea factory ya ndizi, hiyo factory tumeleta. Hatukusikia wakisema kwamba tulikuwa tumewaambia tutawajengea factory ya avocado, hiyo factory iko wapi? Wananchi walikuwa wana expect waambiwe kwamba bonus ya majani chai tumewaongezea pesa, bonus ya kahawa tumeweza kuongeza. Hawakusikia mambo kama hayo. Vitu ambavyo walikuwa wanaambiwa nyosha vidole juu ya hewa viwili na hakuna competitor wa William Ruto. Hicho ndicho kiliweza kuwakasirisha mpaka wakaimba William Ruto one term.
Najua nilikuwa nauliza na saa ile nyinyi Osoro mnafuatilia na mwenye alichaguliwa hapa afuatilie, akasema hapana, amewacha kazi ya kuwakilisha watu, ako kwa kazi ya kutafutia mwanaume mwingine kazi. Sasa hii ni maneno gani katika dunia hii? Msipoteze matumaini. Marafiki wenu tuko wengi. Mimi nataka niwaambie vile nimekanyaga hapa Kitutu kuanzia leo, wakati wowote nitasikia kina Jafo au akina Esio Kenyuru, Osoro wanasema hii maneno, wakati mnapanga msiwache nyuma watu wa Kitutu Chache South, hata mimi nitaongezea sauti yangu hapo. Kitu yoyote inapangwa, watu wa hapa wasiwachwe nyuma. Isisemekane ati kwa sababu ya matusi ya mtu mmoja jamii mzima iweze kuumizwa. Hata nyinyi ni Wakenya na mnahitaji kufanyiwa maendeleo kama Wakenya wengine wote katika taifa letu la Kenya. Isisemekane ati sababu mtu anaongea mbaya, hiyo ni matusi ya mtu mmoja ambaye haifai kuumiza wananchi wengine wote. Na mimi nimekubaliana na Mheshimiwa Osoro vile amesema kwamba siasa ni maslahi. Kila mtu anatafuta maslahi yake. Wewe kama mwananchi na mpiga kura unataka utengenezewe barabara, unataka vijana wako wapate kazi, unataka kuuza mazalisho yake kutoka kwa shamba kwa bei nafuu. Kila mtu anafukuza maslahi yake. Hata sisi wanasiasa pia tunafukuza maslahi yetu, tunapambana, tunaona. Lakini wakati wa maslahi ya wanasiasa ni 2027, wakati wa uchaguzi. Kwa sasa tufanye kazi, tuhakikishe kwamba mwananchi yule ambaye yako kwa sasa wacha apate maendeleo kama mwananchi mwingine wowote wa taifa la Kenya, bila ubaguzi wowote, bila kuangalia kwamba mtu amefanya hii ama amefanya ile. Matusi isizuie mpaka watoto wa Kitutu watu wanajihisi ni kama hawa wako katika taifa la Kenya. Kwa hivyo ningependa kuwarai viongozi wenu. Mheshimiwa Osoro, wewe sasa ni senior. Wewe si mjumbe wa kule South Mugirango peke yake. Sasa ile mnapanga maneno na kuna mazuri imetokea, fikisha mpaka hapa Kitutu Chache South. Wacha maneno ya kugawa nyumbani peke yake. Fikishia mpaka hawa wa Kitutu Chache. Hawa wananchi wana akili. Kama kuna makosa ilitokea na najua wanajua, wakati wa kurekebisha itafika. Lakini kwa sasa maneno yao ihakikishe kwamba imeenda vile inafaa.
Number 3, sababu ambayo iliweza kufanya viongozi hao wakaimbiwa one term, kumbuka kwamba Kisii County ni ngome ya Fred Matiang'i. Na Matiang'i, Kisii na Nyamira County ni ngome za Fred Matiang'i. Naye Matiang'i ameweza kutangaza azma ya kuwania kiti cha urais. So eneo lile limeweza kusema kwamba watakuwa nyuma ya Fred Matiang'i. Wao wakiletewa pesa watakula, alafu baadaye wataimba one term. So wakasema kwamba hawawezi wakamsaliti Fred Matiang'i. Wao watakula pesa kisha waweze kuimba one term. Kumbuka kwamba hao viongozi, mfano huyu ambao umeweza kumsikiliza hapa mwenye anaitwa Aaron Cheruiyot, kazi yake ilikuwa ni kwamba Fred Matiang'i aache kugombea kiti cha urais, aache kwanza William Ruto amalize yake, ndiposa akuje kugombea baadaye. Eti kwamba Matiang'i akigombea kiti cha urais sasa hivi itakuwa amemkosea William Ruto heshima. Wananchi wakakasirika na wao wakaanza kuwaimbia one term. Number 4, eneo la Kisii halijawahi pewa maendeleo na serikali ya broad based government. Serikali hii iliweza kuundwa, Raila Odinga amepeleka maendeleo Nyanza, hata Western hawajaweza kupata, hata Coast hawajaweza kupata. Kwanza in fact Kisii hawakuweza kupata hata uteuzi wowote kutoka kwa hii serikali ya broad based government. Hicho ndicho kitendo ambacho kiliweza kuwakasirisha mpaka wakaanza kuimba one term. Wacha niweze kukuuliza mpenzi mtazamaji, kuna jambo ambalo litakuja kuokoa William Ruto kweli aweze kuchaguliwa tena? Kivyangu sioni. Safari ya William Ruto kwenda nyumbani ni nywee. Wacha niweze kukuuliza hivi, je, wewe ni team one term or wewe ni team two term? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi.